Usugu wa vimelea dhidi ya dawa aina ya antimicrobial unatuweka katika mashaka makubwa ya kupoteza nguvu kazi ya taifa kwa kusababisha vifo vingi kutokana na kuongezeka kwa magonjwa sugu yasiyotibika. Aidha, umaskini unaongezeka kutokana na wananchi kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kujitibu, lakini pia kukaa muda mrefu kwenye hospitali au kuugua kwa muda mrefu. Nchi inaingia gharama kubwa ya mamilioni ya fedha ambazo inabidi inunue ili kuweza kupata aina za dawa ambazo zinaweza zikatibu magonjwa ambayo yangeweza kutibika kirahisi kwa dawa ambazo zina bei nafuu. Hivyo Watanzania wenzangu, tunapaswa kuungana na jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi za kampeni hii, na napenda nisisitize jambo hili kwa makundi yafuatayo. Moja, viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Katika wizara yetu ya afya tunazungumzia zaidi kuanzia wizarani kwenyewe, waganga wakuu wa mikoa na wilaya. Tunazungumzia pia waganga wafawidhi na wakurugenzi katika hospitali zetu, lakini vile vile katika sekta ya mifugo pamoja na kilimo. Tayari kuna miongozo imeshatolewa. Kuna mwongozo wa kitaifa wa kusimamia matumizi sahihi ya dawa ambao ulishatolewa na wizara, lakini vile vile tulishatoa mpango wa utekelezaji ambao unalenga sasa katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti huu usugu. Kwa hiyo tunatoa wito hawa viongozi wasimamie ubora wa dawa zinazozalishwa nchini na zinazoingizwa kutoka nje ya nchi na zilizo sokoni ziwe na viwango vinavyokidhi. Ikumbuke kuwa dawa za antimicrobials hutolewa kwa cheti cha daktari tu. Lakini sasa hapa tumekuwa na mazoea ya wananchi, anapojisikia anaumwa, anakohoa, ana homa, anaenda kuchukua mwenyewe. Hiyo ni kuvunja sheria ambayo inaelekezwa katika miongozo yetu. Dawa hizi sio za kwenda kuomba kwenye pharmacy ukapewa na ukaanza kutumia bila kuandikiwa na daktari.